Moja kwa moja ndani ya kijiji cha sita nchini Kenya, maeneo ambayo anaishi msanii nguli na msanii maarufu sana katika mziki wa Mwanzele, ama unaweza ukaita mziki wa Kigiriama, ndani ya Coast, ndani ya Mombasa, maeneo ya Watamu. Ilikuwa ni vizuri maana alipata wadhifa wa kuhudhuriwa na moja kati ya mashabiki wake wakubwa sana katika mziki wa Mwanzele kutoka nchini Ujerumani kuja kumuona hapa jijini Kenya. Basi utafahamu mengi, endelea kufuatiliana na mimi na kufuatilia kila kitu, kila hatua zinazoendelea ndani ya Imagine TV Online. Bana, usisahau ku comment, usisahau ku subscribe, usisahau ku like pia. Imagine TV Online, kishikaji tu.
Oyo, kishikaji tu. Usisahau kusubscribe.
Kama nilivyokuambia kwamba Mzee wa Nyerere hapa ametembelewa na shabiki wake kutoka Ujerumani ambaye pia ni mkazi wa hapa hapa Kenya. Tuko naye hapa na atajielezea kinaga ubaga kuhusiana na ujio wake. Habari?
Nashukuru sana ndugu yangu. Mimi kwa majina najulikana kwa Kolige Gambo. Mimi nimezaliwa Kikambala, hii ni Kilifi County na makazi yangu ni Ujerumani. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Mzee Nyerere Konde na hupenda sana kusikiliza nyimbo zake haswa nikiwa nchi za nje ambako nilienda kikazi. Na kuna siku nilipata kupitia katika mtandao kuwa hali yake haikuwa nzuri na jambo hili lilinigusa sana. Ndio maana nikajaribu kutafuta nambari zake za simu, nikaziwahi, nikawasiliana na yeye ili nijue nitakutana naye namna gani na tuone tutasaidiana kwa njia gani. Na nilipanga safari zangu kuja nyumbani kupumzika kidogo, na nikawa nimeahidi kuwa siku nikifika nitamtembelea Mzee Nyerere wa Konde ili tuweze kujuana kwa kirefu.
Okay, bila shaka kwamba itakuwa ni mara yako ya kwanza kukutana na Mzee Nyerere wa Konde. Na kama ukiwa kama shabiki yake mkubwa, na umesema unaishi Ujerumani kikazi, bila shaka kutakuwa na ile tuseme kama hit Mzee wa Nyerere wa Konde. Bila shaka mko wengi Ujerumani, nyimbo zake zinapigwa vipi, watu wanazipokeaje huko ulipo Ujerumani? Unahisi wanazipokeaje mashabiki zake? Wewe ni mmoja wa washabiki wa Mzee wa Nyerere, unaishi Ujerumani, vipi nyimbo za mzee huko nchini Ujerumani zina mapokezi gani kwa watu wengine?
Kusema kweli, nyimbo za Mzee Nyerere wa Konde watu wengi wanazipenda sana. Na ujio wangu mimi hapa ni kwamba si wengi ambao wanapitia katika mtandao. Kuna mashabiki wake wengi sana ambao hata hii hali yake ambayo yuko hivi sasa hawaifahamu. Lakini na imani kwamba mimi nikifika kule pia nitazidi kusambaza haya maneno venye Mzee Nyerere Konde hali yake aliyo na anavyoendelea mpaka sasa, na haswa nyimbo ambao watu wengi sana mashabiki wake wanaipenda sana nyimbo zake ni namba 8, ile kaseti ama tuseme CD yake ya namba 8 aliyotoa muda huo. Zile nyimbo zilikuwa na mafunzo mazuri sana katika maisha ya binadamu, na mpaka sasa hivi Nyerere Konde nafikiri ile namba 8 ndio ilimpatia sifa kubwa sana ya kumfanya yeye aweze kujulikana.
Bila shaka pia uelezee unajisikiaje kwamba umekuwa wa kwanza, aidha ni bahati ama ni chance ya peke yako, umeweza kuwa wa kwanza kujitokeza wewe kama wewe na moyo wako na kufika mpaka maeneo ambayo anaishi Mzee Nyerere na kufanikiwa kumuona na kupiga naye story mawili matatu. Jambo hili limekupa shauku gani moyoni?
Kusema kweli, mimi kwanza moyoni mwangu nilikuwa naomba tu nije nimpate Nyerere Konde bado yuko hai, ili nami niweze kumsalimia kwa mkono wangu, na nimekuja nimempata, anaendelea vizuri kiafya, na kusema kweli nimefurahi sana kumuona huyu mzee, manake mimi nilikuwa nasikia tu nyimbo zake, sikuwahi kumuona na sikutazamia kuwa nitawahi kuja kumuona Nyerere, lakini leo hii ni furaha kubwa sana kwangu mimi na mke wangu na ndugu yangu pale ambao tumeweza kupata safari hii na kuja kumuona uso kwa uso Mzee Nyerere Konde.
Bila shaka mzee, utakuwa na kitu chochote cha kuongea kwa sababu umepata shabiki yako, ni shabiki ambaye amependa nyimbo zako, ameguswa na hali uliyokuwa nayo na Piga safari hatua na hatua, milima na mabonde, amekuja kwa ajili ya kukuona. Unajisikiaje wewe kama wewe?
Mimi nashukuru kumshukuru huyu, maana kwa sababu amekuja kuniona, maana kwa sababu mimi hali yangu ya kiafya si nzuri, lakini huyu ni mimi namtolea shukurani kwa Mungu kabisa.
Mgeni amesema kwamba nyimbo yako ya namba 8 ni nyimbo ambayo ilitoa mafunzo makubwa sana hasa katika jamii na ndio nyimbo ambayo inapendwa na watu wengi. Hasa yeye ni mmoja wa shabiki ambaye yuko Ujerumani, lakini ana wenzake pia ambao wanaipenda hiyo nyimbo. Elezea kidogo kuhusiana na nyimbo yako ya namba 8.
Mimi niliimba nyimbo kaseti namba 8, lakini mimi
Ndio.
kwa sababu mimi kila nikitunga nyimbo za kwangu watu wana zipenda, maana kwa sababu mimi si mtu kuimba kwangu mimi si mtu kabisa.
Sasa utampa zawadi gani au utamwandalia zawadi gani ambayo naye pia atafurahi kuhusiana na ujana wake hapa? Amekuja, amekuja, amekuona, lakini lazima uwe na kitu chochote cha kumwandalia wewe kama wewe mzee, kwa sababu amekuja, amependa, ameguswa, amefika mpaka hapa. Utamwandalia kizawadi gani hata kidogo basi?
Mimi namtolea shukurani kwa Mungu, maana kwa sababu huyu amekuja kwa kuniona, na ni wengi wamesikia kuwa ni mgonjwa, lakini huyu mimi namtolea shukurani kabisa huyu.
Pia lazima uongee kitu ambacho cha mwisho. Huyu ni shabiki wako, ametoka Ujerumani, bila shaka naye pia ni Mgiriama, anaendelea kukuza na kuimarisha ama na kuiendeleza zaidi asili za Kigiriama. Swala hilo nawe pia linakupa shauku gani au linakupa furaha gani? Mzee wa Kigiriama, tunaona asili ya Kigiriama inaendelea kukuzwa. Wapo watu kumbe Ujerumani wanasikia ujio wako, wanasikia harakati zako, wanasikia chochote unachokifanya kupitia mitandao mbalimbali. Unajisikiaje? Unapata shauku gani?
Mimi nimesikia vizuri sana, maana kwa sababu hata watu wa Jerumani wanasikia nyimbo za kwangu, basi mimi na furahi sana mimi kabisa.
Imekuwa nzuri na imependeza sana. Kama ulivyopata kujionea, Mzee Nyerere wa Konde amepata mgeni na imekuwa jambo la furaha, lakini mwisho kabisa nitamalizia kwa mgeni. Mgeni, mzee amefurahi sana, lakini uko na familia yako pia imekuja, bila shaka familia yako nayo itaongea chochote, kama ni mke wako ama ni ndugu yako, nao pia wamelipokeleaje hili swala? Wewe umeamua, umekuwa na maamuzi, umebeba maamuzi, ukabeba familia nzima. Wewe ni shabiki, lakini tuseme kama umewapandikiza ushabiki na familia yako nzima, mkajibeba mkaja hapa, lazima kutakuwa hata mke wako ama ndugu yako naye aongee chochote, naye amefeel vipi, amejisikiaje kuja kumuona mzee Nyerere yupo, kitu kama hicho. Yoyote kati ya mke wako au ndugu wako aongee chochote.
Kusema kweli, haya mambo sidhani kama pia nilikuwa nimewagusia kuwa tunakuja huku kwa shughuli gani. Mimi kutokana na mawasiliano yangu na mtoto wa mzee Nyerere ambaye ni Mr. Bado, nilivyoona katika mtandao hali ya mzee kuwa si nzuri, niliwasiliana na Mr. Bado na Mr. Bado akanipatia namba ya mzee. Sasa tukaona venye tunaweza kusaidiana. Nilijaribu kusaidia katika uwezo wangu pale ambapo niliwezea, na nikaahidi kuwa nitakuja kumuona alafu tuone tutaendelea vipi na matibabu ya mzee Nyerere. Na kusema kweli, Familia yangu nimewaambia tutwendeni Malindi tukatembee, hawakujua tunakuja kwa madhumuni gani. Hata nafikiri wao pia sasa hivi wanaona ni kitu cha ajabu sana kuwa tumekuja mpaka tumefika kwa msanii Mzee Nyerere hapa. Nafikiri pia wao wanasikia vizuri sana kusikia mambo kutoka kwa Mzee Nyerere Konde, hali yake yaliyo na mengine nafikiri nitawaelezea sasa nikiwa nao madhumuni ya mimi kuja hapa.
Kiukweli niseme kwanza asante sana kwa ujio wako kwa kuweza kuja kufanikisha hili jambo, maana umetoka njia ndefu, lakini ushabiki wako na ile kumpenda ama mapenzi yako ya dhati na ushabiki wa dhati kwa Mzee Nyerere imekufanya ufike mpaka hapa. Ni kitu kizuri sana kwa shabiki kufanya kitu kama hichi, kwa sababu wapo mashabiki wengi lakini hawana ushabiki wa dhati. Hii ni kitu kikubwa sana au kitu cha maajabu ambacho kimetokea hapa, na nadhani watu wa Imagine TV Online mnapata kuona kilichokitokea. Bila shaka ulienjoy show tangu mwanzo mpaka hapa kufikia mwisho, na bila shaka umeweza kuenjoy sana kupitia show hii hapa hapa ndani ya Imagine TV Online, ambapo umepata kujionea msanii maarufu na ngoli sana Mzee Nyerere Konde ambaye alipata ugeni kutoka nchini Ujerumani. Hii inaonyesha wazi kwamba ni kwa jinsi gani mashabiki zake wanavyoendelea kumkubali. Usisahau kutufollow kupitia akaunti zetu mbalimbali, Facebook, Instagram, Twitter na pia kupitia akaunti za BBM na Snapchat kupitia Imagine Studios. Na pia usisahau kunifollow Diomi Breeze kupitia akaunti za Instagram na akaunti za Facebook. Bana, Imagine TV Online, kishikaji tu.
Oyo, kishikaji tu. Usisahau kusubscribe.